Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka zake na utukufu wake, lakini pia sala na salam ziende kwa kipenzi chetu, kipenzi cha umma, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ni mimi mtumishi wenu Ahmed Kandauma, niwakaribishe katika kipindi chetu Ijue BAKWATA. Ama kwa hakika miongoni katika misingi iliyokuwa mizuri sana ni kujitambua, lakini pia kubadilika na kuacha mazoea. Tukiweza kufanya hivyo, tutakuwa tumesimama katika mustakbali mzuri sana katika kuitambua katiba ya BAKWATA, lakini pia kutambua yale ambayo kama Waislamu tuna haki zipi katika kutambua kile ambacho kenye kheri na baraka kubwa sana katika mifumo mizuri ambayo imewekwa katika katiba yetu ya BAKWATA. Nikwambie ya kuwa ndugu yangu, nikukaribishe, lakini pia nimkaribishe mgeni wangu ambaye si mwingine isipokuwa ni Sheikh Said Taibu. Walillahi alhamdu, kama ilivyo ada tunaendeleza kukujuza kuhusiana na BAKWATA. Sheikh Said, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali?
Khairi,
Habari zinaendaje?
tupo tunaendelea vizuri,
Mustakbali unauonaje?
tunakwenda nao,
Tunakwenda nao vizuri
hakuna linalobaki, kila kitu kitasafiri, kadari ya Mungu ndio inayokisafirisha.
sana. Na mimi nikwambie ya kuwa watazamaji na wafuatiliaji wanafuatilia kwa kina sana kuijua BAKWATA.
Naam,
Maanake kuna watu walikuwa wanasikia sikia hawajui kwa sababu hawajaelekezwa kuhusiana na katiba yenyewe.
kweli kweli.
Hivi sasa yani mapokezi yamekuwa ni makubwa sana, watu wanapata faida kubwa sana. Kwa hiyo tukushukuru, lakini pia watu mimi nawashukuria kwa niaba yao, natoa kwa niaba ya watazamaji na wasikilizaji, wanafaidika kwa kiasi kikubwa sana.
Unatoa shukurani kwa niaba ya Naam, kweli.
Mtazamaji, nikwambie ya kuwa katika vipindi vyetu vilivyopita nyuma na kipindi chetu kilichopita muda sio mrefu, tulikuwa tumezungumza kuhusiana na ngazi za BAKWATA, kwa maana ngazi zile ambazo zinafanya katika mfumo uliokuwa mzuri sana, na tukaigusa ngazi ya msikiti. Ama kwa hakika ni ngazi ya adimu katika ngazi ya adimu sana, ambayo ukiitazama hapa vile ambavyo mimi nilivyoelewa kuhusiana na ngazi ya msikiti, kuna misikiti iko chini ya BAKWATA. Hapa kidogo nitaomba utupe faida. Misikiti iliyokuwa chini ya BAKWATA, maana yake Board of Trustees ni wale tisa ambao wapo katika mfumo wa BAKWATA. Inakuwaje leo kuna msikiti mwingine, maana yake una mfumo mwingine na taasisi yake na bodi wake? Hapa kidogo hebu tupe ufafanuzi kidogo. Kuna tofauti gani kati ya BAKWATA na mifumo mingine?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'du. Bila shaka nashukuru kwa utangulizi ulioanza.
Naam.
Jambo hili tushalieleza nadhani kwenye vipindi vilivyopita, kama watazamaji wetu na wasikilizaji wetu watakuwa wanafuatilia.
Ndio. Ndio.
Nilieleza wazi kwamba swala la misikiti.
Ndio.
Misikiti iko aina tatu katika nchi yetu.
Ndio. Ndio.
Ipo misikiti yote, japo kwa sababu ni mali isiyohamishika, yote misikiti iko chini ya kabidhi wasi,
Ndio.
ambao maalum rasmi kama RITA.
Ndio.
Kwa hiyo misikiti yote iko hapo, lakini umilikaji ni taasisi yoyote. Nikafafanua kwamba kuna misikiti ambayo inayosimamiwa na BAKWATA ina board of trustees moja.
Ndio.
Yaani misikiti yote nchini, viwanja vyote nchini, mali zote nchini zinasimamiwa na trustees moja kwa mujibu wa sheria ya bodi ya wadhamini RITA, msimamizi ni mmoja.
Ndio. Ndio. Mmoja.
Ama misikiti mingine utakayokuta kuna board of trustees, utaelewa wazi kwamba hiyo misikiti haiko chini moja kwa moja ya BAKWATA.
Ya BAKWATA, ndio.
Kwa maana operation zote, shughuli za mle ndani, umilikaji zinamiliki taasisi zingine.
Ndio. Ndio.
Sasa inawezekana hili likawa ni tatizo au likawa halikueleweka kwamba iweje sasa BAKWATA pamoja na kwamba haimiliki ule msikiti, haimiliki ile taasisi, wanaingizwaje Ili kuonekana hicho kinachofanyika mle kisipokwenda vizuri, BAKWATA inahusika, au kikienda vizuri BAKWATA inahusika.
Ndio. Ewa. Ndio swali la msingi, kwa sababu unawaona BAKWATA wanakwenda au wanaitwa mfano mmoja ya kiongozi kutokea BAKWATA.
Na bila shaka ndio swali la msingi. Sasa katika mazingira yote ambayo tuliyafanya, kama utarudi kwenye sehemu ya pili, maana tulisema sehemu ya kwanza ni utangulizi, sehemu ya pili ni madhumuni ya BAKWATA.
Ewa, ni utangulizi, ni madhumuni ya BAKWATA. Ndio.
Moja ya madhumuni ya BAKWATA, ukienda kwenye kifungu namba 17 kinaonyesha wazi BAKWATA ndio itapokea taarifa zote, shughuli zao, taasisi zote zilizoko hapa nchini za Kiislamu itapelekewa yenyewe taarifa.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa nini inapelekewa taarifa?
Ewa.
Kwa sababu yeye ndio msimamizi mkuu, hasajili, yeye ndo oversee, yani yeye ndo anayetakiwa kusimamia kinachoendelea mle, na ili aweze kukisimamia ni lazima ile taasisi isitoe taarifa kwa BAKWATA ili bila shaka yani kuna kitu katika watu wa TRA wanakijua, kuna self assessment.
Asante. Ndio. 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 Kwa BAKWATA na kukagua pia. Yaani hiyo manake nukta ya pili, na kukagua. Ewa.
Kuna assessment ambayo inafanywa na staff wa TRA.
Ewa. Kuna ewa wa TRA ndio.
Sasa kabla hujafanya assessment inayofanywa na commissioner wa TRA, kuna kitu kinaitwa self assessment, yani kuwe kujitathmini we mwenyewe.
Ewa.
Kujitathmini we mwenyewe ni kuandika ripoti ya kuhusiana na jambo lako. Sasa kama lile jambo linakidhi haja, BAKWATA haina haja ya kwenda kukagua ule msikiti au hiyo taasisi.
Ndio. Ndio.
Lakini kama kuna mushkeli unaonekana hapo sasa, hapo ndo BAKWATA itaenda kufanya nini?
Ewa, ewa. Itaenda kufanya kukagua.
Kukagua au kuona ni kitu gani hicho kilicholetwa. Kwa hiyo mfumo ulivyo ndo huko hivyo. Kwa hiyo hata ukisikia labda msikiti fulani maana haya mambo yanajulikana baada ya kitu kuharibika bila shaka. Wakati kitu kinaenda vizuri, hamna anayejua BAKWATA iko wapi au ipo au haipo.
Ndio. Ewa, ewa, ewa.
Unaona? Sasa ikitokea kitu kikaharibika katika msikiti ambao trustees wake sio wa BAKWATA wala sio taasisi iliyoko ya BAKWATA, iliyo chini ya BAKWATA.
Iliyo chini ya BAKWATA. Ndio.
Ukitokea mgogoro moja kwa moja, ule mgogoro serikali ikitaka kuushughulikia lazima ihusishe watu wa BAKWATA.
BAKWATA. Ndio.
Sasa inapohusisha watu wa BAKWATA wenyewe wanakuwa kama oversee, yani watu ambao wanatizama kinachoendelea na kilimefanywaje. Faida iliyopo ni ndogo sana, lakini ni kubwa katika Uislamu wetu.
Ipi?
Serikali kama serikali yenyewe inafuata sheria zinazoongoza nchi, lakini ndani ya msikiti mle kuna sheria za Kiislamu na mwenendo wa Kiislamu.
Ndio. Ndio.
Kule Rita, atakaye kuja kuingia mle msikitini ni nani?
Ndio. Ndio. Ndio.
Tufanye ni Muislamu ndio kapewa ukabidhi wasia au ndio kapewa umeneja, ndio anayekuja kushughulika mle msikitini, lakini ndio anaujua huu Uislamu, tunachogombea mle ndani anakijua.
Ndio. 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 Hapana. Hawezi.
Hapo sijakwambia kama sio Muislamu. Sasa vikao itabidi mfanyie ukumbini, mfanyie nje ya msikiti.
Ndio, ewa. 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 Ewa.
Yani hata zile mila na desturi, tunakutanaje, tunajibizanaje, hawazijui. Kwa BAKWATA iko pale wakati inaundwa, kama mtu anayetaka kuijua BAKWATA kweli, wakati inaundwa itusimamie vitu hivyo, kwa sababu hata kama tumesajiliwa serikalini, lakini bado kuna mwenendo inayofanyika kwenye kile ambacho serikali imekisajili.
Ndio. Ndio.
Kinachofanyika mle msikitini serikali haikijui. Tunaswali swala tano yenyewe haijui. Siku ambapo zitaswaliwa swala nne badala ya tano, wao watakuja juu waumini. Wakija juu wakimwendea huyo kabidhi wasia, anambia kwani mnagombea? Nikamwambia swala nne badala ya tano. Sasa mswali tu hizo nne si basi, sinatosha.
Ewa, ewa, inatosha ndio.
Kumbe sisi tulishaharibu Uislamu hapo, sio Waislamu tena tukiswali swala nne badala ya swala ngapi?
Kumbe si. Asante.
Badala ya swala tano.
Baada ya saa 5. Ewa.
Kwa hiyo huo ndo uchochoro au ndio urasmi wa BAKWATA anaingiaje. Kwa hiyo ukitaka kuijua BAKWATA kama kipindi kilivyo, utajua hapo kwamba siku jambo likienda sivyo ndio utajua BAKWATA ilipo.
Asante. Mimi nikushukuru sana Sheikh Swedi, na mtazamaji wangu nikwambie ya kuwa hii ndio inaambiwa Ijue BAKWATA.
Naam.
Hapa tunaelezana kuhusiana na katiba ya BAKWATA. Tunachambua nukta baada ya nukta, kipengele baada ya kipengele. Leo tunakwenda wapi? Kwa sababu leo natazama na ndo natamani leo twende wapi?
Kipindi kilichopita kama ulivyokuwa umeshafanya utangulizi, tuliishia kwenye ngazi ya msikiti.
Ngazi ya msikiti.
Ngazi ya msikiti kuna ngazi ya kata, kuna ngazi ya wilaya, kuna ngazi ya mkoa.
Ewa.
Lakini kwa ruhusa yako mimi hizi nitaziweka pamoja hizi ngazi zilizobaki.
Ndio.
Kwa nini?
Kwa nini?
Mfumo ulioko ndani ya katiba, yani ni mfumo ambao tunaweza tukasema ni wa kipekee. Siwezi kuita wa international au wa national, ni wa kipekee.
Kwa namna gani?
Hii katiba imetengeneza kuna vitu vinaitwa structures. Kuna structure ngapi? Mbili.
Ndio.
Yaani muundo upo upande wa utendaji na upo upande wa kishehe, wa taaluma ya kidini. Yani naweza kusema hivyo. Ninaposema wa kishehe maana yake taaluma ya kidini.
Ya kidini.
Ukiangalia kuanzia ngazi ya kata, wilaya na mkoa na taifa vinafanana ukilinganisha na msikiti.
Ndio. Ndio.
Msikitini tumeona kikao cha kwanza kiutendaji ni kamati ya utendaji, lakini cha kwanza katika uundwaji ni mkutano mkuu.
Ndio. Ni mkutano mkuu, ndio.
Mkutano mkuu ndio unaohusisha waumini wote wanaosali katika eneo hilo ama wanaoishi katika eneo hilo.
Katika eneo hilo. Katika eneo hilo.
Na tukaja tukagundua kwamba hata shehe mkuu wa Tanzania au shehe wa mkoa au nani anakuwa ni mjumbe, wakati imamu wa msikiti ndo anakuwa mwenyekiti
Anakuwa ni mjumbe. Anakuwa mjumbe. Ndo anakuwa mwenyewe. Maanake hata yule ambaye anayetokea kwenye baraza la ulama akiwa katika naye pia anakuwa mjumbe.
na anakuwa mjumbe kwa mujibu wa katiba ya BAKWATA.
Kwa mujibu.
Ingawa niweke dokezo hapo na watazamaji wetu waelewe na wasikilizaji kwamba huwa inatokea shekhe wa wilaya akawa ndo imamu au shekhe wa mkoa akawa ndo imamu.
Akawa ndio imamu.
Hiyo haimzuii kuendelea kuwa imamu. Ni taratibu alizoziweka, pengine baraza la ulama limeona huyu aendelee kuwepo.
Kuwa imamu.
Kuna vitu vingi, lakini mara nyingi unaweza kukuta shekhe wa kata ndo imamu wa msikiti.
Wa msikiti ndio.
Asije ukashangaa leo ndo mwenyekiti alafu kasema mbona shekhe wa kata sasa ndo mwenyekiti wa kikao.
Ndio mwenyekiti wa kikao.
Ni mwenyekiti wa kikao kwa sababu ya ule uimamu, sio ushekhe wa kata.
Uimamu pale. So ushekhe wa kata. Ewa.
Ehe, umenielewa?
Hilo nalo pia manake hapo manake kiufafanuzi, kwa sababu mtu ataona kwamba mbona amejimilikisha tena mamlaka nyingine.
Kumbe hapa ameingia kwa kofia nyingine, kama alivyo mufti wa Tanzania.
Ameingia kwa kofia nyingine.
Iko misikiti mitatu nitakuja kukutajia huko mbele, yeye ndio imamu mkuu, waliobaki ni maimamu wasaidizi.
Ni maimamu wasaidizi ndio.
Kwa hiyo hiyo misikiti anaswalisha aswalishe, lakini kikatiba imamu mkuu ni mufti, ndo atakuwa mwenyekiti wa humo ndani ya msikiti huo.
Na yeye manake ndio mwenyekiti, atakuwa mwenyekiti wa ndani ya msikiti huo.
Kwa hiyo hao wengine wanakuwa ni wasaidizi, wanakuwa ni wajumbe au manaibu aliowateua yeye. Katiba tunajua kabisa imamu mkuu amepewa nafasi ya kuteua naibu wake.
Naibu wake ndio.
Kwa hiyo na yeye mufti kwenye misikiti hiyo mitatu akiwa ndo imamu mkuu atateua manaibu ambao sasa ndo sisi kwa macho yetu tunaona ndo maimamu pale, lakini kiutaratibu
Ewa. Na hao wenyewe maana yake awe wanakubaliana nao. Moja ya nukta maana yake unayemteua imamu wako muendane.
bila shaka, bila shaka, bila shaka kama ilivyokuwa, vinginevyo itakuwa vurugu mechi.
Muendane.
Na ndio maana hatuoni tatizo kwa sababu wanaendana na mufti, pengine kama yapo ni yale ya kibinadamu ambayo unajua mufti anakuwa ni mvumilivu.
Ewa.
Sasa muundo ulivyokaa una eneo la utendaji na kuna eneo la ushehe.
La ushehe.
Katika msikiti hilo jambo huwezi kuliona. Ndio maana unakuta imamu ni mwenyekiti wa kikao cha waumini wote bila kujali nani shekhe, bila kujali nani mtendaji, bila kujali, ili mradi ni waumini.
Ni waumini ndio.
Na ndio maana akiingia mwenyekiti wa halmashauri kuu ya taifa pale, naye anakuwa ni mjumbe, ni upande wa utendaji.
Ewa.
Akiingia mufti naye ni mjumbe, naye upande wa ushehe.
Ni mjumbe.
Katika kata kumegawanyika, katika wilaya kumegawanyika, katika mkoa hivyo hivyo na taifa hivyo hivyo.
Ndio. Ndio.
Mimi nitakwenda moja kwa moja kwenye mkoa ili uwe ndo mfano wa wilaya na kata.
Na kata.
Mkoani kuna mtu anaitwa shekhe wa mkoa. Huyu shekhe wa mkoa anakwenda ana wajumbe wake wa baraza la mashehe la mkoa, na hivyo ndo, na hicho ndo kikao chake cha kila mara yanapokuwa yamejitokeza mambo.
Ndio.
Alafu upande mwingine kuna mwenyekiti wa halmashauri ya mkoa ya BAKWATA, naye ana halmashauri ya wilaya ambayo ndio kikao cha kila mara cha shughuli za utendaji wa BAKWATA katika mkoa.
Ya mkoa ndio. Ndio.
Hicho ninachokisema katika mkoa ndicho kiko katika wilaya, ndicho kiko katika kata.
Katika kata.
Nadhani umenielewa hapo.
Hapo nitataka kidogo nipate faida kama anavyo mtazamaji wangu hapo naye anavyofikiria.
Karibu sana.
Shekhe wa mkoa au shekhe wa wilaya au shekhe wa kata, alafu kuna mwenyekiti wa halmashauri ya mkoa au mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya au mwenyekiti wa halmashauri ya kata.
Naam. Naam. Ya mkoa, ya kata.
Kuna tofauti gani hapa? Halmashauri ni nini? Mtu anaweza kutaka kuuliza hivi.
Halmashauri Ni wajumbe ambao wako chini ya mwenyekiti wa halmashauri hiyo ya mkoa, wilaya au kata, ambao hawa ni watendaji, wanashughulika na masuala ya utendaji. Moja ya kazi yao kubwa kuliko zote, yani wakiingia tu cha kwanza, ni kutekeleza maagizo na maamuzi yanayofanya na mikutano mikuu. Kwa mfano, ikiwa kwenye kata, wao wanatakiwa watekeleze maamuzi ya mkutano mkuu wa kata. Ikiwa katika wilaya watekeleze maamuzi ya mkutano mkuu wa wilaya.
Ndio.
Ikiwa ni katika mkoa watekeleze mkutano mkuu wa mkoa. Nitakueleza mkutano mkuu unaundwa na nani sasa.
Na mimi hapo sasa.
Hapo ndo utakapoelewa.
Hapo sasa inakaa nimekuelewa.
Sasa huyu mwenyekiti wa halmashauri kazi yake ndiyo anakuwa ndiye mtendaji wa shughuli. Tunaweza tukasema shughuli za kila siku za BAKWATA.
Asante.
Unataka vibali, unataka makaratasi kuandika. Na humo ndimo yumo katibu wa kata, ndimo yumo katibu wa wilaya, ndimo katibu wa mkoa, ndio wako huko.
Wa wilaya ndo wa mkoa.
Na huyu katibu wa mkoa ni daily, kazi zake ni za kila mara, za kila siku. Ingekuwa yani ni watu wa kulipwa, maana yake ni full time, na hawa wana ofisi. Kwa supervisor wa katibu wa mkoa ni mwenyekiti wa halmashauri ya mkoa.
Hapo hapo anayetutazama mimi nataka naye apate faida, kwa sababu tunakwenda nukta kwa nukta, jino kwa jino.
Na
Ikiwa kama utakuwa umeelewa kama nilivyoelewa mimi, muundo wa structure umegawanyika katika sampuli mbili. Sampuli ya kwanza ni kuna sampuli ya ushehe na sampuli ya utendaji.
ya utendaji.
Kwenye ushehe ndo ataingia shekhe wa mkoa, ataingia shekhe wa wilaya, ataingia shekhe wa kata. Kwenye utendaji ndo inaingia halmashauri ya wilaya, halmashauri ya mkoa, halmashauri ya kata.
Sasa huku kwenye ushehe wa mkoa, huku umeuliza halmashauri ndio nini, nikakueleza. Na huku kwa shehe wa mkoa analo baraza la mashehe la mkoa.
Ewa, ewa.
Vivyo hivyo katika wilaya, vivyo hivyo katika kata.
Ndio, kata. Ewa.
Na huku kuna katibu wake. Yaani kuna katibu wa baraza la mashehe la kata, sio katibu wa mkoa. Kuna katibu wa baraza la mashehe wa mkoa na kuna katibu wa BAKWATA wa mkoa.
Ndio. Ndio.
Kwa katibu wa BAKWATA wa mkoa anakaa kwenye halmashauri pamoja na mwenyekiti wa halmashauri.
Ewa.
Kazi yao ni kutekeleza maamuzi ya mkutano mkuu na vikao vingine vya juu.
Mama.
Yaani taifa likikaa likishusha tu mkoani, pokea, kazi yao ni kutekeleza.
Wanapokea. Ndio.
Labda mkoa limeshusha wilayani, ni kutekeleza. Labda wilaya imeshusha kata, ni kutekeleza.
Kata. Nikutekeleza.
Kwa hiyo hawa ndio kazi zao kubwa. Na huku baraza la mashehe na lenyewe chini ya shehe wa mkoa, shehe wa wilaya, shehe wa kata, wana baraza lao na makatibu wao. Sasa hii miundo miwili, yani structure hizi mbili ya ushehe na utendaji ni vitu ambavyo haviingiliani abadan.
Ewa. Na utendaji. Nilipataka hapo. Hapo nilipataka. Na inawezekana mtazamaji wetu naye pia alikuwa anapataka. Na ndio maana nikauliza lile swali. Sasa nataka hapo tofauti yake ni nini?
Twende kwenye majukumu yao.
Asante.
Sasa tukija kwenye ngazi ya mkoa, tunaanza na halmashauri ya mkoa.
Ndio.
Wanasema hivi, mamlaka na madaraka ya halmashauri ya mkoa, ukurasa wa 27 katika katiba hii ya mwaka 1999 toleo la 2018.
Sawa. Asante.
Kwanza ni kutekeleza maazimio na maagizo ya mkutano mkuu wa mkoa na vikao vingine vya juu vya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA.
BAKWATA. Ndio.
Umeona, hao ndio watekelezaji.
Ndio.
Sasa hatutaki kumuona shekhe anakuja kutekeleza,
Ewa. Kwa sababu hapa sio kwake.
sio kwake. Huku kuna mwenyekiti wa halmashauri.
Ewa.
Sasa siku ukimwona shehe anakatiza kuja kutekeleza maagizo haya, ama kuna udhaifu huku kwenye halmashauri, au yeye kaingilia madaraka yasiyokuwa yake. Alafu ngumi ndo zinaanzia hapo.
Ewa. Kwa sababu watu kukosa kujua misingi na kujua we unakaa wapi na huyu anakaa wapi.
Hii ndo katiba hii. Na inawezekana mtu asijue, anajua anakaa wapi, lakini kukatokea uzembe kwa yule anayefanya, ndo tuache lisifanyike.
Hapana. Ewa.
Alafu kazi yao ya pili kushughulikia mipango ya dawa kwa Waislamu wanaoishi katika mkoa huo. Hivyo hivyo katika wilaya hiyo, hivyo hivyo katika kata hiyo. Umeona?
Ndio.
Lakini kuanzisha na kuendeleza mafunzo ya dini na watoto na yani kwa watoto na watu wazima.
Wanaoishi katika mkoa huo.
Umeona hizo ndo madrasa.
Ewa. Kwa madrasa zipo katika halmashauri ya mkoa.
Ndo wanatakiwa kuzisimamia. Si kuna hela mle. Unategemea mwalimu utamuita hivi hivi?
Unategemea hiyo madrasa utaita bila juzu, bila misaafu?
Hapana. Hapana.
Sasa shekhe unakuja kumuuliza habari ya fedha. Huu utendaji manake utaona huku chini. 4, kubuni na kuanzisha miradi ya uchumi ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Umeona namba 4? Hawa ndio wabunifu wa kuleta miradi.
Nimeiona namba 4. Wabunifu. Ewa. Yaani hawa ma creator hawa wana create jambo alafu wanajua namna gani ya kuweza
Hawa ndio creator. 4, hiyo ndio namba. Namba 5, kubuni, kuendesha na kusaidia miradi ya huduma za jamii.
ya huduma za jamii katika mkoa. No?
Alafu 6, kukadiria na kusimamia mapato na matumizi ya mkoa.
Kubwa kuliko ile. Kukadiria na kusimamia mapato na matumizi ya mkoa.
Kwa hiyo fedha zote, mali zote zinapita huko.
Za mkoa ziko chini ya halmashauri ya mkoa.
Alafu kuwa na mamlaka ya uajiri. Pale katibu wa mkoa anahitaji wa mwajiri, wanaweza katafuta mtu wa uchumi, inabidi huyu ndio aajiriwe, aingie mkataba, katibu wa mkoa na halmashauri wasaini mkataba wake. Unaona, mna mradi mnataka kuanzisha kama hospitali au shule, lazima hawa ndio wanaoingia.
Mumtafute mtu ambaye by professional. Mkishamchukua nyie mnaingia naye makubaliano.
Mamlaka ya uajiri yamepewa halmashauri. Hivi vitu vingine ni vya kawaida.
La.
Lakini tuje kwenye baraza la mashehe, ukurasa wa 29.
Ewa.
Majukumu yake katika katiba hii ya mwaka 1999 toleo la 2018. Anasema baraza la mashehe la mkoa litakuwa na mamlaka na madaraka yafuatayo: kutoa uamuzi wa masuala yote ambayo hukumu yake moja kwa moja iko katika Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
Umeipata hiyo? Hiyo sio kazi ya halmashauri.
Nimeipata hiyo. Hiyo shekhe.
Sasa wewe hata kama uko kwenye halmashauri wewe ni shehe, sio kazi yako. Hata ukiletwa kwenye baraza la mashehe huku wewe huna chochote unachojua, hii ndio kazi yako. Sasa utajipima, ukae huku huku au uondoke.
Au ukae wapi?
Kwa sababu haya ni kwa mujibu wa Qur'an na Sunna.
Ewa.
Kwa Qur'an na Sunna sio ile Qur'ani tu tunataka kabla antuhasab.
Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu.
Haya, namba 2, kutoa maamuzi juu ya mizozo mbalimbali ya kidini katika mkoa.
Ewa, ndio.
Kazi ya baraza la mashehe hilo.
Ndio.
Kutoa mwongozo mbalimbali ya mafunzo ya kidini kwa madrasa, shule za msingi, sekondari mpaka vyuo.
Na vyuo vya elimu.
Kwa hiyo ile mitaala wafundishwe nini, vijitabu vikaeje, vipeperushi, kazi yao hii.
Kazi yao ni ewa.
Hawa si washabuni. Wao wanawaambia tunataka vipeperushi, sasa lipieni. Hawa ndo wanaandika kwa mujibu wa Qur'an na Sunna.
Wa Qur'ani na Sunna.
Lakini kuchunga nidhamu ya dini katika mkoa na katika wilaya, katika yani ngazi hii inayokueleza ni ya wilaya pamoja na kata na hiyo mkoa mwenyewe ndio wenye jukumu lao hilo.
Ewa ya dini. Pamoja na kata pamoja na mkoa wenyewe. Ewa.
Lakini pia kusimamia ndoa, talaka, usia, mirathi, wakfu, hiba na mambo mengine ya kisheria.
Wasia, mirathi.
Umeona majukumu yao, hawa wametofautishwa. Kwa hiyo huku mwenyekiti wake ni shekhe wa mkoa kwenye baraza la mashehe, na huku mwenyekiti wake ni mwenyekiti wa halmashauri ya mkoa, hivyo hivyo wilaya na kata.
Wa halmashauri ya mkoa. Ewa. Na kata na kwa hivyo.
Lakini huku kuna katibu wa BAKWATA wa mkoa na huku kuna katibu wa baraza la mashehe la mkoa.
La mkoa hiyo. Ni watu wawili tofauti hao.
Hiyo watu wawili tofauti.
Ewa. Kwa sababu huyu katibu wa mkoa maana yake katibu wa BAKWATA wa mkoa, maana yake huyu yupo katika utendaji, ambayo pia maana yake anaingia kwenye halmashauri ya mkoa kama katibu.
Sasa anaitwa katibu wa BAKWATA wa mkoa. Yuko katika utendaji. Kama katibu
Alafu kuna katibu sasa wa baraza la mashehe, huyu ni shekhe, maana yake awe shekhe.
wa baraza la mashehe. Huyu ni shekhe, anatakiwa awe shekhe huyu, ndio anaweza kukaa na wale mashehe wakaelewana.
Mashehe ala
Sasa hata kwa bismillah hujui kuiandika, unakaaje sasa kwenye baraza la mashehe?
itakuwa habari kubwa.
Huu ndo mtindo. Sasa yakosewe, yapatiwe, lakini hiki ndicho walicholenga watu walioanzisha BAKWATA. Ni mfumo ambao huwezi kugongana wala huwezi kupata tatizo kama utafuata kama hivi.
Mimi nataka jambo hapa kwenye namba 5 kwenye baraza la mashehe la mkoa, mamlaka yake na madaraka yake: kusimamia ndoa, talaka, wasia, mirathi, wakfu
Na hiba.
na hiba. Manake baraza la mashehe mkoa linaweza likasimamia talaka mtu anapotaka kuachana kwa mujibu wake.
Kwa sababu kusimamia talaka kuna namna mbili. Kuna namna ya kwanza ya kusikiliza yale yaliyoko katika ndoa au talaka au nini chanzo chake. Alafu kuna kutoa maamuzi. Sasa hivi uamuzi umeachiwa makadhi, lakini kushughulikia talaka, mirathi, ndoa bado huko ndani ya mabaraza ya mashehe.
Kwa sababu ndo maana hata kwenye serikali ukija kuangalia unakuta kuna kitu kinaitwa mediation and arbitration. Baraza la usuluhishi na uamuzi.
Na uamuzi, ndio.
Kwa mnaanza kwenye usuluhishi, mnakuja kwenye uamuzi.
Usuluhishi afu mnakuja kwenye uamuzi, Ndio.
Na siku hizi kwenye mahakama katika hizi civil cases mnaanza tena kwenye usuluhishi kabla mjaingia kwenye kesi.
Kwenye usuluhishi kabla mjaingia kwenye maamuzi.
Sasa kwenye hili usuluhishi watu wanaweza kaelewana wakagawana mirathi kwa mujibu wa taratibu ya kuelewana hapo nyumbani, ndo kwenye baraza la mashehe.
Ndo kwenye baraza la mashehe. Alafu kwenye uamuzi ndo katika kadhi.
Lakini ukishaingia kwenye tatizo sasa kunahitaji fatwa sasa kadhi anatoa kama ruling, kama judgment kwamba hiki inapaswa kuwa hiki hata kama wewe hutaki.
Ewa. Ewa. Manake shekhe wa mkoa yeye na baraza lake wanaweza kutoa usuluhisho, sio kutoa talaka moja kwa moja.
Na ndio maana yake.
Maana yake mwenye haki hapo kwa mujibu huyo, maana yake kadhi anayesimamia talaka hapo
Anayesimamia talaka sasa. Ambaye sasa ukumbuke huyo kadhi wa mkoa naye ni mjumbe katika baraza la mashehe.
katika baraza la mashehe.
Upo hapo?
Nipo hapo, nipo hapo.
Kwa hiyo hili linafanywa within. Kwa hiyo ikifika mahali sasa hatua za mbeleni, mamlaka za mbeleni, nani anatakiwa kuzieleza? Ndo mahakama ya kadhi. Kwa mfano mnaweza mkasuluhisha watu wakasema hapana, mimi kwa hivi mgao huu mimi sikubaliani nao. Mnaenda mahakamani, twendi mahakamani lakini sikubaliani nao. Wanaenda kwa mahakama ya kadhi. Sasa mahakama ya kadhi anatoa maamuzi. Sasa huku baadaye tutakuja kuona mahali ambapo mahakama ya kadhi ikitoa maamuzi, kabla hujaenda mahakamani unakata rufaa kwenye baraza la ulama.
Maamuzi. Ndio.
Na wenyewe ndio wanaokuja kupitia sasa, kwa sababu
Hapo hapo kwenye jumla hiyo hiyo, maana yake shekhe wa mkoa kwenye baraza la mashehe yeye ndo anakuwa mwenyekiti. Maana yake yeye ndo atakuwa na final say ya mwisho baada ya kukusanya labda taarifa zote au inakuwaje?
Hawi final say, yeye anasimamia mazungumzo.
Anasimamia mazungumzo.
Yaani mara nyingi mwenyekiti sio final say. Mara nyingi yeye anaendesha kikao. Kwa hiyo yeye anaweza kaa na opinion zake zitaunganishwa, alafu yeye atasimamia tumeamua nini. Sio yeye ameamua nini.
Sio yeye ameamua nini.
La, hasha wakala.
Kwa sababu isije ikatokea hiyo, inawezekana kuna shauri limeletwa. Lile shauri lilivyoletwa, ima shauri la talaka au shauri la ndoa. Mwisho wa siku yeye akaja akainuka, akaja akasema kwa maamuzi yake, kumbe sio maamuzi ya
Yeye hana maamuzi. Kwa sababu ukiangalia kisheria hana maamuzi ya kipekee. Ili BAKWATA lilivyowekwa ili katiba halimpi mtu maamuzi ya peke yake, isipokuwa mufti kama tutakavyoona huko mbele.
Asante.
Mufti peke yake ndio amepewa maamuzi ya kipekee.
Ya kipekee.
Yani amekaa ametulia, anasema sasa hapa ili jambo liwe hivi. Unaona?
Ewa.
Lakini shekhe wa mkoa atatoa according to the meeting kwamba baraza la mashehe limekaa limeamua hivi na hivi, yeye anakuwa msemaji.
Ewa.
Tutakuja kuona kwenye majukumu yao. Lakini malizia hapo kwenye hilo ili tufunge aka kamjadala ka vikao vyake.
Ewa.
Baraza la mashehe na halmashauri wanakutana kwenye mkutano mkuu. Yaani hawa wanafika mahali wanakwenda kuungana, wanafanya kikao kimoja.
Ndio. Ewa. Ndio.
Sasa hiki kikao, mwenyekiti wa kikao hicho ndo anakuwa shekhe wa mkoa, na katibu wa kikao hicho anakuwa katibu wa BAKWATA wa mkoa.
Wa mkoa ndio.
Kwa hiyo unakuta mmoja ametoka baraza la mashehe huko ambaye ndio shekhe wa mkoa ndio mwenyekiti, huyu katoka kwenye halmashauri katibu wa mkoa ndio anakuwa, au wengine wanakuwa wajumbe katika kikao cha mkutano mkuu.
Ewa. Kwenye structure yetu ile ile tu.
Ile ile.
Structure zetu mbili hizi, ambayo kwenye ushehe na kwenye utekelezaji anatoka katibu wa mkoa wa BAKWATA.
Zote anatoka shekhe wa mkoa, kwenye utekelezaji anatoka katibu wa mkoa. Kwa hiyo unakuta kwa sababu katibu wa mkoa ndiye msemaji wa mambo ya nje ya mkoa, wilaya au kata, ndio msemaji, yani ndo mtendaji, yani mwekaji.
Ndio. Mtendaji ewa
Na shekhe wa mkoa ndo msemaji wa yale yote katika mkoa. Kwa hiyo anakuwa mwenyekiti wa mkutano mkuu.
katika
Kwa hiyo decision itakayofikiwa ya mkutano mkuu wa mkoa, msemaji ni shekhe wa mkoa au shekhe wa wilaya au shekhe wa kata.
Ni shekhe wa mkoa. Ndio.
Lakini decision itakayopatikana atakayeiratibu na kuiandika ni katibu wa BAKWATA wa mkoa.
Ni katibu wa BAKWATA mkoa.
Kwa hiyo huo ndo mfumo mzima wa wilaya, mkoa na kata. Isipokuwa kwenye kata kuna kitu kimoja kinapungua. Hawashughulikii ndoa, talaka na mirathi. Haya mamlaka yako ndani ya wilaya na mkoa.
Wilaya, watu wa kata, maana yake ushehe wa kata
Na baraza la mashehe la kata alishughulikie ndoa, mirathi mirathi hakuna
na baraza la mashehe wa kata alishughulikia masala ya ndoa, talaka na mirathi. Kwao hakuna. Mambo hayo yanaanzia wilayani pamoja na mkoani na kwenda katika ngazi.
wilayani na mkoa. Tukifika kwenye taifa sasa ndo tutaeleza yako katika sura gani na yenyewe kule.
Mimi nimepata mengi sana ambayo katika kuendelea kuijua katiba ya BAKWATA.
Na wewe ndugu yangu, natumaini umeendelea kupata mengi sana. Nikwambie ya kuwa wakati mwingine Allah akitubarikia, insha Allah tutakutana tena katika kuendelea kujuzana kuhusiana na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Ndugu yangu, ni mimi mtumishi wenu Ahmed Kandauma, nilikuwa naye mgeni wangu Sheikh Said Twaib. Allah akituwafikia tutakutana katika wakati mwingine katika kipindi chetu cha Ijue BAKWATA ambayo inatuambia jitambue, badilika, acha mazoea.